Sana kwenye banda letu la TASAC. Kama mnavyojua, TASAC ni kampuni ambayo ni si ya zamani sana, tuna kama miaka miwili katika biashara zetu hizi, na katika hiki kipindi kifupi tumeweza kufanikiwa kushiriki, na hii ni mara yetu ya pili katika haya maonyesho ya 44 ambayo yanakuja na theme tunasema uchumi wa viwanda kwa ajira na biashara endelevu. Kama mnavyojua, TASAC tuko kwa ajili ya kudhibiti biashara ya usafirishaji inayofanyika katika bahari, maziwa na hata mito. Sisi tuna jukumu ya kuregulate taratibu zote hapo, lakini vile vile sheria imetupa sisi mamlaka ya kuweza kufanya kazi kuhudumia bidhaa fulani fulani katika kuzikomboa kutoka customs. Mbali na hilo, sisi tuna jukumu la kuhakiki mizigo. Tunafanya kitu wanaita tallying. Na mbali ya tallying, TASAC kama mnavyojua tunafanya kazi ya document control. Document zote za mizigo zinazokuja Tanzania kwa sasa hivi kupitia kwenye meli zinafika kwanza TASAC, wanaziverify na kisha wanazipeleka kwa watumiaji wengine. Katika utekelezaji wa majukumu hayo, TASAC imeweza kujiendesha kwa fedha zake yenyewe tangu imeanza. Hatujapata ruzuku yoyote serikalini. Tuna uwezo wa kulipa mishahara, tuna uwezo wa kuchangia katika mfuko mkuu wa serikali. Nadhani waandishi wa habari nyinyi ni mashahidi, mwaka jana tuliweza kuchangia 10.15 billion ukiwa ni mwaka wetu wa kwanza. Mwaka huu tunatarajia kuchangia zaidi mara mbili ya tulichofanya mwaka jana. Katika kutekeleza majukumu yetu tumefanikiwa sana. Kwanza kutengeneza ajira. Tumeajiri vijana kwa ajili ya sekta zote ndani ya kampuni, na hivi ninavyoongea sasa hivi tumekwisha tangaza ajira za vijana 60 watu join kwenye kampuni ili tuweze kufanya kazi. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba tumeweza kutengeneza ajira kwa vijana wetu. Pili, tumeweza kuchangia pato la taifa kama ambavyo nimewaambia, mchango wetu kwa serikali unafahamika. Mwaka jana kama nilivyowaambia na mwaka huu kama ninavyowaambia kwamba tutaongeza kwa 100%. Na mnaelewa kwenye uchumi endelevu lazima kipengele cha logistics kiangaliwe. Maanake kisipoangaliwa kipengele cha logistics, basi kutakuwa na gharama zisizo na tija ambazo zinaweza zika discourage biashara kufanyika. Duniani kwa data zilizopo kwenye chombo cha International Maritime Organization ambaye anaangalia shughuli zote za majini, 90% ya mizigo yote inayosafirishwa duniani inapitia kwenye bahari. Tanzania tuna bahati, kwanza tuna coastline ndefu ya urefu wa kilomita karibu 1426 kutoka Mtwara mpaka Tanga. Tumepakana na Indian Ocean. Upande mwingine kusini, nafikiri mnafahamu tumepakana na Lake Nyasa, tumepakana na Lake Tanganyika na Lake Victoria. Kwa hiyo tunakidhi ile haja ya kuwa maritime nation. Na kwa hiyo serikali ilifanya ni vyema sana kuwa na chombo kama TASAC kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ufanyaji biashara katika meli za kibiashara katika maji zinalinda pia mazingira na usalama. Na hilo tumelifanya kwa juhudi sana, na tumekuwa tunatoa elimu mara kwa mara kwa watumiaji na wasafiri wenyewe nini wafanye wanapokuwa katika hivi vyombo vyetu vya majini. Kwa kifupi naweza kusema hayo ndio tulionayo TASAC mwaka huu. Tulizozitangaza sasa hizi ni kwa vijana wale wenye ujuzi, uzoefu na utaalamu wa kuondoa bidhaa kutoka customs, yani clearing and forwarding. Na wale vijana tutawasambaza katika pointi zote tunazofanyia kazi ambazo ni mipaka, airport na bandari.